Tatu.
Zalan uogope na kidogo?
Aziz Ki moja, Mayele matatu na atafunga mwingine labda Aucho. Ila sema hayupo ni mgonjwa. Ehe.
Kwa anakula zake za kutosha, alafu biashara inaendelea. Lakini Tuisila Kisinda, TK Master Turbo amerejea Yanga na rasmi kumtumia. Niambie kuhusu Tuisila Kisinda kurudi zake Yanga.
Kusema ukweli, yani hamna mtu tulikuwa mnamkubali kama kipindi Kisila yupo. Yani kwa shabiki yangu mkubwa sana. Na kwa hiyo kurudi kwake Kisinda, yani kama wananchi tumefurahi sana tena sana tu, kwa sababu yani mtu ambaye anajua kufanya mwendo wa kupeleka mpira mbele. Kwa tunaka yani magoli atakuwa mengi kwenye upande wa ushambuliaji. Kwa hiyo Mayele atakuwa hapati tabu kutafuta magoli mwenyewe, atakuwa anasogezea watu. Yani mwendo atakuwa ligi ikisha Mayele ana magoli 50. Cha kwanza.
Ligi kisha Mayele.
Ana magoli 50.
Hivi mnamsikia au mimi namsikia peke yangu? Goli 50 Mayele anapiga safari hii.
Safari Mayele ataondoka na magoli 50.
TK Master amerudi na Simba amemrudisha Joash Onyango. Onyango na TK Master. Vita hii unaionaje vita hii?
Sio mbaya kwa sababu Onyango ni beki, ajiandae kwa kazi itakayofuata kwake. Sijui akimaliza kama hajaumia, hajapata jeraha kutoka kwa Kisinda, ashukuru Mungu.
Wanasema Tuisila Kisinda kule Morocco mambo yamemshinda, ndio maana akarudi Yanga.
Haya maneno. Haya maneno tu. Haya ni maneno.
Kama chama mlisema amemshinda Morocco akarudi na yeye Tuisila amerudi, sasa mnasemaje?
Kisinda kule kamaliza mkataba, hajashindwa, kamaliza mkataba wake.
Hajaongezewa mkataba lakini.
Hiyo kawaida kwa mchezaji yote kuwepo kwenye timu afu kuna kuongezwa mkataba na kumaliza mkataba. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa sisi Yanga tulimpeleka sisi na tumemrudisha sisi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Wanasema mtani alianza mtani kutetea ubani kwa Tuisila kwamba aje Msimbazi. Haya maneno ni kweli bwana, alikuwa anakwenda Msimbazi mkatumia ubabe kumleta Yanga.
Yaani kwa Kisinda pale hawana hela ya kumlipa.
Hawana?
Hela ya kumlipa. Simba hawana ubavu wa kumlipa Kisinda.
Kweli?
Mayele tu ameshindwa na watamweza Kisinda.
Kweli?
Hawana ubavu huo Simba. Wajipange sana, wavunje kibubu.
Asante.
Asante.
Mjomba, sogea hapa na wewe ndugu yangu. Wema ndugu yangu. Kaka, tuanzie hapa kwako. Jina lako nani kiongozi?
Jina langu mimi naitwa John Alex Masese Mwema yapo tita champenda kaja mchawi ndugu naona jela shela mpeleke mwana akasome ili vizuri akanihukumu vizuri mlima Kisutu. Ndio maana yake mwenyewe unamuona ndugu yangu namsomesha sana mambo ya sheria.
Rudia jina lako shehe.
Jina langu naitwa John Alex Masese Mwema Airport na Park iliyoko katika uwanja wa ndege usiyempenda kaja mchawi ndugu. Unaona jela shule mpeleke mwana akasome. Ndio maana yake namsomesha sana mwanangu sheria.
Ila asiende jela.
Ili hata kama nikifanya kosa mwenyewe aweze kunyosha mambo mazuri katika nchi ili aweze kuhukumu vizuri.
Mjomba unaitwa nani mjomba?
Wini.
Jina lako nani?
Wini.
Haya baba. Bwana, nimeona una ngoma hii.
Na hii shughuli yake kaka mwenyewe unaijua.
Hii shughuli yake ni nini?
Siku zote kwenye shughuli lazima uwe na chombeza. Ndio maana yake unavyoenda kununua chipsi lazima unamwambia niwekee pilipili, niwekee kachumbari kidogo. Ndio chombeza hii, ndio kachumbari yenyewe.
Naweza nikaisikia kama ushahidi, ikalia kidogo.
Kusikia unaisikia.
Hela mpe mtoto, mimi sitaki kushika hela.
Sio kumpa mtoto huyu ndugu yangu huyu.
Sio mtoto.
Wewe niambie mpe hela, mwambie mpe ndugu yako.
Kwa nini ndugu yako huyu?
Kwa sababu najua ni mkojo wangu mwenyewe kaka.
Kaka, tuendelee piga ngoma.
Mbona unavyoitika kaka, ni hii ya kienyeji ujue.
Hiyo ya kienyeji hiyo.
Hii ya kienyeji hiyo.
Hii ya supu pweza hii, si ndio?
Hiyo hii ya kienyeji kaka.
Kienyeji.
Si unasikia inavyoitika mwenyewe, iko moja hiyo.
Iko moja hiyo.
Iko moja alafu unajua kuitumia.
Nataka uniambie hapo baadaye wale wa Sudani ya Kusini Zalan watakutana na kisanga gani?
Na simama hapo.
Simama hapo.
Kaka, watakachokikutana nacho Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe anajua. Kwa sababu siku ile tuliwakosa kosa sana tukawapiga wanne. Mimi nilikuwa nataka Fiston Kalala Mayele apige hata goli 4 ili kimataifa waongoze, kwa sababu ina maana ukitaka katika nchi mtu anene, na ukitaka raha katika soka Tanzania sio mtu mwingine ni Yanga da African. Ndio maana huyu ndugu yangu mwenyewe usiku halali ananiambia baba mimi uniachi.
Wanasema wao Ndo wanajua namna gani ya kwenda mbele kimataifa. Nyinyi ni wageni wa hizi ruti za kupanda ndege.
Sasa kaka, ili utaka kujua sasa kumuonyesha mama Samia Suluhu Hassan, huyu si mama, huyu si mama, si mwanae, si mjukuu wake, atampelekea salama Mama Samia.
Kombe la kuja Tanzania
Na kwenye uongozi wa mama atakavyoona hili kombe, atakavyolileta Usamia, watu kawa shangaa, yeye mwenyewe ataenda kulipokea pale uwanja wa ndege, na yeye mwenyewe atacheza. Siku ile nderemo ya Kisanzibar anasema mwenye kupata apate huyo.
ndio watakapocheza.
Ebo,
Wanasema kama wanasema Mayele anaweza kuwekwa benchi na Haaland tu.
bado sijaona kaka, sijaona bado. Huyu Fiston, huyu jamani hatari. Alafu angalia uwanjani wanachomfanya. Wanamtukana sana, lakini yeye anachokifanya, anajua mimi nimekuja kufanya kazi. Anakuwa mpole, anakuwa taratibu. Unajua huko uwanjani watu wanamtukana sana, lakini ina maana anakuwa ametulia, anafanya, anakuambia kwamba mimi sitisho, nimekuja kufanya kazi kuonesha Watanzania. Ndio maana yake wana Simba wanaumia sana.
Wana Simba anaumia.
Wanaumia sana.
Anaumia nini sasa?
Wanakuambia eti kila siku yeye tu, kila siku yeye tu. Kamtoboa Simba mara kwanza, kamtoboa mara ya pili, na bado mara ya tatu. Allah akibar.
Mwezi wa 10 anafungwa tena.
Wallahi akibar. Wallahi
Mayele anawapiga Simba mwezi wa 10 tena.
kaka, Allah akibar, asante Mungu. Mungu ndio anayejua. Kwa kutu miaka 4 kaka tumeteseka kaka. Miaka 4 mtoto anaenda nasari, anaingia la kwanza. Acha tujimwagilie moyo, mwagilia moyo mie.
Na wao watakaa miaka mingapi sasa kama nyinyi mlikaa 4?
Kaka, kusema kweli watasugua sana. Hata inaweza ikafika 10.
Acha masiara.
Uongozi wa mama utaisha.
Acha masiara.
Huyo Mwenyezi Mungu atakapomleta rais mwingine sijui. Na kati wananchi unashinda na wananchi, gusa unase, gusa unase, gusa unase.
Gusa unasa. Bwana, asante sana.